Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Sifa zimrudi Bwana Yesu. Leo ni siku njema ambayo Bwana ametuazima tena. Ametuazima pumzi yake ili tuweze kumnena, ili tuweze kuzungumuza neno lake. Kwa hiyo tunamrudishia sifa zote na heshima na shukrani. Amen. Ni muda mzuri tena wa kuangalia maneno ya Mungu kwa kuweza kujengana mioyo na kwa kuhimizana katika safari tunayo ya kwenda kumlaki Bwana harusi hewani au mbinguni kwenye ufalme wake. Tutakwenda kusoma neno ambalo linazungumza kwa ajili ya ukuu wa Mungu na kuhusu nyakati. Tutazungumza neno ambalo linasema Mungu wa nyakati. Mungu wa nyakati. Mungu anayebadili nyakati. Kwa hiyo ikiwa kama tutakwenda kuzungumza hili neno ambalo linatuelekeza na kutufundisha kwa ajili ya Mungu anayebadili nyakati, basi ukijua kwamba Mungu ni wa nyakati zote, tena Mungu hubadili nyakati zote, basi unapomkuta mtu yuko katika nyakati ngumu, usimhukumu mtu huyo, maana Bwana ndiye ajuaye nyakati ambazo anapitisha watu wake, kwa sababu yeye mwenyewe alisema, ujapopita katika moto, moto huo hautakuteketeza wala kukudhuru. Ujapopitishwa katika maji mengi, maji hayo hayatakugharikisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni mwenye nyakati. Mungu ni Mungu wa nyakati. Mungu anabadili nyakati kama anavyopenda kwa kila mmoja wetu. Basi tunasoma tuangalie namna gani Mungu aweza kubadilisha nyakati kwa kila mmoja wetu, hasa kwa wale awapendao, hasa kwa wale waliojitoa na kujikabidhi maisha yao kwake. Mungu huwapitisha kwenye muda mgumu ili aone, je, upendo wake mtu huyu utadhibitika au utasimama imara au atabadili. Ila mtu wa Mungu, nakuja kuambia kwa siku ya leo, japokuwa unapita kwenye muda mzito mgumu, usimuache Mungu, maana Mungu ni Mungu wa nyakati zote. Ni Mungu anayebadili majira na nyakati. Tunasoma mara moja ili tujifunze, tuangalie neno la Mungu linatuambia namna gani. Tunafungua kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli sura 2 mstari wa 22, Danieli 2 mstari wa 21 hadi 22. Tunasoma Danieli sura 2 mstari wa 21 mpaka 22. Neno la Mungu linasema likitufunza, yeye hubadili majira na nyakati, huuzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. 22. Yeye hufunua mambo ya fumbo ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake. Amen. Neno la Mungu limetufundisha ya kwamba Mungu yeye ni mwenye kubadili nyakati na majira. Kwa hiyo mtu wa Mungu nayenisikia, usife moyo wewe ambaye uko unapitia kwenye majira magumu au kwenye wakati mgumu na mzito. Kwa sababu gani? Usife moyo kwa sababu Mungu hubadili nyakati na majira. Amen. Maana neno lake linasema ya kwamba giza na mwanga kwa Mungu yote ni sawa sawa.
Neno gani limini mwetu twaweza kumficha Bwana? Hakuna neno ambalo twaweza kumficha Bwana, kwa sababu yeye alitamka nuru iwe na ikawa. Akasema giza lije kwa usiku na giza likatii na kutoa saluti. Hakuna wakati mwingine Mungu anakuja kukumbusha jua kwamba kumekucha, kumepambazuka, nenda ukaangazie wanadamu huko ulimwenguni kwa sababu kumepambazuka. Hapana, Mungu aliweka vitu vyote kwenye mlolongo, akaviweka vyote kwenye programa moja, alafu kila kitu kinamtii Mungu. Nyakati zinamtii Mungu, majira zinamtii Mungu, kila kilichoumbwa humtii Mwenyezi Mungu, maana Mungu hubadili nyakati na majira. Unapoangalia kunapopambazuka, jua mara moja linapiga saluti na kutoa heshima kwamba lilishagaambiwa kukipambazuka unapaswa kwenda mara moja kwenda kuangaza. Alafu wakati wako utakapotoka wa kuangaza jua, giza lije papo hapo, na giza huwa linatii Mungu na kuweza kugombozana na wakati wa mwanga. Vivyo hivyo na wewe mtu wa Mungu, kuna wakati wa mabaya, kuna wakati wa mema, lakini hayo yote Mungu alishagaweka programu kwa kila aliyezaliwa na mwanamke, ni sharti atapitia mema na magumu. Lakini wewe ambaye unajua kwamba mimi ni mwana wa Mungu haswa, mimi ni mwana wa Mungu kwa ukweli bila unafiki, sasa hapo ndo unapita kwa wakati mgumu, kwa sababu wewe uko unapitia kwenye competition na shetani. Wewe ni adui, wewe ni adui wa shetani. Sasa ukiamua kufanya divorce na shetani, ukiamua kuachana na shetani, ukifanya divorce na mambo ya shetani, hakika hautasalimika. Utapatwa na magumu, utapatwa na shida, lakini Bwana anasema yeye anajua mahali tunapitia kwamba ni pagumu. Ndio maana alisema sitakuacha hata mwisho wa dahari. Amen. Hata kama tunapitia muda mgumu mzito, hata kama unakumbana na muda mzito mgumu, Bwana amesema mimi ninabadili majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye hubadili majira na nyakati, huzulu wafalme, huwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Kumbe Bwana tupatie ufahamu na maarifa, na aweze kutupatia hekima tunapopita kwenye bonde la mauti. Tujue Bwana yuko pamoja nasi, na yeye anaitwa Mwokozi, atatuokoa tu. Ijapo usiku unakawa, ijapo usiku ni mrefu sana, lakini mwana wa Mungu jua kutapambazuka tu. Ijapokuwa unapitia kwenye muda mgumu mzito, lakini wewe mwana wa Mungu jipe moyo kwa siku ya leo nakuja kukuhimiza, kutapambazuka tu. Utatolewa katika muda mgumu huo ambao uko unapitia kwa sasa, maana Mungu ni mwenye kubadili majira na nyakati. Iko siku utaamka utakuta Mungu amebadili nyakati ngumu ambazo uko unapitia wewe mwana wa Mungu. Ninacho kusihi tu, usimwache Mungu, usimlaumu Mungu, au usilaumie sana yule ambaye iko natumiwa kwa wakati ule anaokupitisha ndani ya utata na ugumu wote ule. Maana neno la Mungu katika kitabu cha Mithali, Mithali 16 mstari wake wa 4 inasema, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Amen. Bwana amefanya kila kitu kwa wakati wake. Naam, hata wabaya Mungu aliwaprepare akawaweka hapo ili wafanye ubaya kwa kutukamilisha. Mkristo bila vita, Mkristo bila kupitishwa kwenye majaribu hujakamilika. Lakini Mkristo wa kweli hukamilishwa katika majaribu. Mkristo wa kweli amekamilika katika muda mgumu anaoupitia. Lakini wewe ambaye umewekewa hapo kutenda ubaya, kwa wakati wa mabaya. Ujue na wewe uko na probleme kubwa hakika. Usijifurahishe kwamba kumbe hata kama niko ninamzonga huyu, namsonga afya, ninamfanyia huyu maovu, kumbe niko right. Hauko right. Kwa sababu neno la Mungu linasema ole wake atakayetimiza unabii, ole kwa yule ambaye ni kwazo. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba yule ambaye atakayemfanya mmoja wa wadogo hawa kupotea, ati huyo mtu anastahili kufungiwa jiwe kubwa shingoni mwake na kutupwa katika bahari. Hapo umekwisha kupata jibu, wewe mtenda maovu na wewe mwenye kwazo. Maana neno la Mungu linatuambia tusiwe kwazo lolote kwa wengine. Amen. Sasa wewe ambaye uko kama vile Yuda kwa maisha ya huyo mpendwa, ujue na wewe uko kwenye hatari ya kupoteza nafsi yako, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba ingelikuwa heri Yuda asingelizaliwa, lakini alitayarishwa kwa wakati wa Yesu aje amsaliti mwana wa Mungu. Amen. Asingelikuwepo Yuda, asingelipatikana wa kumsaliti mwana wa Mungu, lakini akawekwa hapo ili aje kutimiza neno ambalo lilitabiriwa, ili kwamba atimize unabii. Naye akamsaliti Bwana Yesu katika mikono ya wanyang'anyi na wakamuangamiza. Na sasa mwisho wa huyu mbaya anayetimiza wakati wa mabaya, mwisho wake huwa ni mbaya hakika. Maana tunaangalia gisi Yuda aliweza kumaliza, alimsaliti Bwana Yesu kwa kutimiza unabii, lakini alikwenda kujimalizia yeye mwenyewe kwa kujitundika. Hata zile hela ambazo alipewa, zile pesa 30, aliweza kuzitupa, hawala hakuzifanyisha kitu chochote cha maana wala cha muhimu, kwa sababu mwisho wa mwenye dhambi huwa tu ni mbaya. Kumbe Bwana tusaidie. Ikiwa kama wewe unajikuta uko naweka watu wengine kwenye muda mgumu, usirelax, usiwaze kwamba uko muheri. Hakika ninakuambia kama lisemavyo neno la Mungu, ujue ole iko kwenye maisha yako, ole iko kwenye kichwa chako, iko siku utalipa. Unaweza kumuuisha mtu, unaweza kumuua mwenzako, lakini usisahau neno la Mungu linasema auaye atakayeua kwa upanga, huyo naye vivyo hivyo atauawa vile vile kwa upanga. Amen. Wewe msengenyaji, unajua kwamba wewe hauwezi kukaa muda wa sali moja haujamsengenya mtu. Vivyo hivyo utalipwa kipimo ulichowapimia wengine, na wewe utapimiwa eko hicho hicho. Maana vyote vinalipiwa kwanza hapa duniani na mwisho sasa kwenda kupokea adhabu ya milele. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Amen. Namu hata wakati, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Je, wewe unayenisikia, wewe ni msaliti? Wewe ni mfanya mabaya? Wewe ni mtenda mabaya? Wewe unatimiza ubaya kwa wengine wakati wa mabaya? Ole iko mbele zako. Hakika, hakika yake Mungu, hautasalimika usipotubu na kuacha. Mabaya yatakupata. Amen. Unaweza kusema niko natimiza kama vile neno lilisema kwamba kumbe Mungu na mimi aliniweka hapa nifanye ubaya. Kumbe niko natimiza kazi nzuri. Hapana. Utatoa ripoti ya hayo masengenyo nayo yasengenya. Utatoa ripoti ya hayo maafa ambayo uko unawapatia wengine, aiza kufisha mtu kiroho wala kimwili. Utatoa idadi, utahukumiwa siku moja. Amen. Kwa sababu ikiwa kama Mungu amesema yeye ni mwenye majira, umejikuta wewe sasa ni kama vile Yuda kwa maisha ya wengine, ujue itakugharimu siku moja. Bwana Yesu atuhurumie sana na Bwana atusaidie. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Mhubiri Mhubiri sura 3 mstari wa kwanza tutamalizia kwa mstari wa 8. Neno la Mungu linasema likituambia hivi, kitabu cha Mhubiri sura yake sura 3 mstari wa kwanza hadi 8. Tungali tunapekua tuangalie ili tuweze kusoma. Amen, amen. Basi tutakwenda kuangalia hili neno ambalo linasema kwa ajili ya nyakati. Tunajua ya kwamba neno la Mungu limetuambia kwa kitabu cha Danieli 2:21 na 22 imetuambia kwamba Mungu hubadili nyakati na majira. Mungu ndiye awezaye kubadili majira na nyakati kwa kuweza kuonyesha ukuu wake na utaalamu wake na uweza wa mkono wake. Kwa hiyo tusife moyo, wana wa Mungu. Tujapopita kwenye bonde la mauti, tujue Bwana yu pamoja nasi, naye atatuokoa. Tunasoma mara moja kitabu cha Mhubiri sura yake 3 mstari wa kwanza hadi 8 inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia. 6. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Jina la Bwana libarikiwe. Hizi ni nyakati zote ambazo mhubiri ametuambia mwanadamu amezipitia katika ulimwengu huu wa shida na dhiki. Maana Mungu wa nyakati aliziweka nyakati hapo na zinatoa saluti kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Nisiweze kuheshimu na kutoa saluti wakati ninaoupitia au wakati unaoupitia, kwa sababu haya yote yamepangiliwa na Mwenyezi Mungu. Amen. Jua linatii Mungu, linatoa saluti, likijua kumepambazuka linaenda kuangaza. Si Mungu anaenda kuliambia tena uende uangaze. Alishaga visati pale, akaviseti pale, Mungu mwenyewe akaviseti pale. Wewe utaangaza mchana, wewe utamlika kwenye usiku, utakuja kwenye giza wakati wa usiku. Navyo vinatoa saluti hadi leo, tangu wakati Mungu alitamka hadi leo, vitu hivyo vinatoa saluti na kuheshimu. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Nisipite kwa nyakati ambazo Mungu ameziruhusu. Lakini kuna zingine nyakati ambazo wanadamu wanajikokotea wao wenyewe. Lakini ikiwa kama unapitishwa kwenye nyakati ngumu, ni Mungu ameruhusu. Usife moyo, usivunjike moyo. Usimuache Mungu. Kwa sababu Mungu anayebadili nyakati, iko siku atabadili nyakati ngumu na nzito ambazo uko unapitia ndani. Tunamuona ndugu yetu Ayubu. Ayubu alipitia kwenye muda mzito mgumu.
Hata marafiki zake wakina Sofari na wengine wakaleta habari ya kumuumiza zaidi ya maumivu ambayo alikuwa nayo. Lakini walikuja kama wapendwa, wakamuhimiza, wakamwambia tufanye mifungo. Wakafanya mafungo, wakaomba pamoja naye, wakakesha hata muda wa siku 7 wakiomba na kuomboleza kwamba Mungu amrehemu. Wakati mwingine unapitia kwenye muda mgumu, Mungu ameuruhusu. Hata unaweza kufanya mifungo ya masiku ngapi. Ni kufanya mafungo, Mungu anatuongeza nguvu tu, lakini hayatoi yale majaribu. Maana tumesamehewa dhambi, hatukusamehewa majaribu. Marafiki wanaweza kukukimbia, lakini usitoke kwenye zamu ya kumlinda Roho wa Mungu maishani mwako. Hata neno la Mungu linasema kuna wakati mzazi anaweza aliyekunyonyesha, kuna wakati anaweza kumtupa mwana, lakini Mungu yeye amesema hawezi kutuacha hata iweje. Bwana Yesu atuhurumie sana, na Bwana tutie nguvu, ili wakati mzito tunaoupita tusisahau kuna wale mashujaa waliotutangulia katika imani, walipitia nao muda mgumu na wakaresiste na wakasimama imara, wakamtetea Bwana Yesu, wakashuhudia neno la Mungu, wakashuhudia majira magumu walipitia, lakini mwisho wa siku Mungu alikuja kubadilisha majira yale. Sababu neno la Mungu limetuambia kwa Mhubiri ya kwamba kuna wakati wa kucheka na kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kutupa na wakati wa kukusanya, kuna wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, kuna wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kunena. Kuna wakati unanyimwa hata neno katika familia yako, kuna wakati unanyimwa neno hata na mpendwa mwenzako, kuna wakati unanyimwa neno hata mahali unaposhiriki, kuna wakati unanyimwa hata haki yako, na ni haki yako. Lakini hayo yote yanatukumbusha kwamba ni muda na nyakati. Mungu ambaye amesema ya kwamba ati yeye ni mwenye kubadili majira na nyakati. Usivunjike moyo, usiache msalaba wa Yesu Kristo, maana yeye mwenyewe ikiwa kama ameruhusu upite kwenye mahali hapo, usimwache. Ikiwa ameruhusu kikombe hicho ukinyweye, kinyweye mpendwa, mpaka wakati utakimaliza. Na ukikimaliza, hakika Bwana atakulipa zaidi maradufu kuliko zile shida ulizozipata, kama vile Ayubu alipokumbukwa na Mungu alilipwa maradabo. Bwana Yesu tusaidie sana. Yesu alikinywea kikombe akagongomea mpaka mwisho wa shida ile na huzuni ile. Alipewa kuwa na jina tukufu, jina jipya, jina njema. Amen. Na hivyo amekaa kwenye mkono wa kuume wa Baba. Wewe ni nani usipitie hapo? Mimi ni nani nisipitie haya? Mimi ni nani nisipitie mida ambayo Bwana ameiruhusu? Wakina Zofari walikwenda kumwambia na kumshawishi rafiki yao Ayubu kwamba haiwezekani wewe ulimtendea Mungu kazi zake, ukawakumbuka wajane na mayatima, ukatenda mambo mema kwa watu, ukatoa zabihu mbele za Mungu vilivyo. Haiwezekani Mungu anaweza kukupatia punishment ya namna hii. Haiwezekani Mungu anaweza kuruhusu adhabu ya namna hii kupate wewe mtu wake. Watu wengine wanajua, wanawaza kwamba kumtumikia Mungu ndo basi umelaga maprobleme. Kumtumikia Mungu basi ndo umekuwa basi mbali na matatizo. Unakuwa enemy wa shetani. Vita ambavyo mwenye dhambi hatapata wewe vitakupata, kwa sababu neno la Mungu limetuambia ya kwamba hapa ambapo tumekaa ndipo shetani anapoishi. Ufunuo sura 2:13 ndiyo inayosema, ninapajua unapokaa ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Sasa na wewe walishika jina langu, watakunyanyasa kwa sababu umeamua kushika hukumu za Mungu na kushika imani ya Mungu katika siku zote za maisha yako. Jua kutembea katika mapenzi ya Mungu na kuyafanya. Kwa sababu gani? Hapa tunapoishi ulimwenguni ndipo palipo kiti cha enzi cha shetani. Kwa hiyo tunapoamua kumwamini Mungu kwa roho na kweli, tujue sasa tumekuwa wambanda. Yaani tumekuwa wambanda na shetani. Tumekuwa maadui za shetani na hawezi kutusalimisha pamoja na wajumbe wake. Ni kila mara anatupiga mishale. Ni kila mara anatutumia wale wajumbe wake kwa kututesa na kutuudhi.
Maana shetani ana maajenti wake, maana shetani ana watumishi wake, vile vile Mungu ana watumishi wake. Amen. Bwana Yesu atukuzwe sana. Nakuja kukutia moyo mtu wa Mungu, usife moyo. Bwana amesema kuna nyakati mbaya, ngumu, na ni sherti uzipitie, na ni sherti tunazipitia, lakini tujue amesema kwa neno lake hatamtesa mwana wake hata mwisho, ataleta na heri, maana amesema kwa neno lake.